Nimekumisi
Nimekumisi pia baby.
kweli.
Ndio.
Kwa hiyo unataka
Na wiki sijakuona.
kuniambia leo nitaenjoy hatari.
Sana.
Lakini kwenu mbali.
Sasa utafanyaje wakati umenimisi? Mimi ndo nimekumisi mume wangu.
Nimetembea yani mpaka noma.
Kweli.
Sasa mapenzi haya. Tena.
Ah, vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Kama kaa?
Oh.
Ah, naona mwanangu mvua.
Na mazingira huko ndani. Kwa hiyo kama vipi nielekeze, unataka nini?
Ah, mimi niliacha bukta yangu hapa.
Yuko sehemu gani nikuchukulie?
Wewe yangu bwana.
Ah, sikia sasa Jose, iko sehemu gani nikuchukulie?
Bukta mimi niliacha kule kwenye manguo nguo.
Sawa, sina kuchekia hapa, niko na mtu ndani.
Nini?
Niko na mtu ndani.
Hapo yako na masiala wewe. Embo bwana, we vipi bwana ndugu yangu wewe?
Hizi.
Yaani na nilimvua kidogo tu nataka.
Hey.
Kumbe uko serious. We, mimi.
Vipi?
Vipi ndugu yangu?
Za siku nyingi.
Shwari.
Shwari. Kumbe wewe nao upo huku.
Ah, ni huku mbona kwetu huku?
Mbona unajuana naye huyu?
Huku mtaani kabisa, hapo mimi si brother yangu huyu.
We.
Eh.
Nilifanyia siku ile.
Eh.
Nikakaa pale nikajua utarudi hapo, utarudi hapo, kisha kufanya uondoke. Wakati wale washefa ndio kwanza walikuwa wanaendelea kununua bia.
Ah, we naye mbabaifu bwana wewe. We mbabaifu kama nini rafiki yangu. Ah, ujue mimi tatizo nilivyokuja kwenye ile meza yako. Nilikuwa naogopa kwa sababu wale watu kwanza wote wana mandevu. Unanielewa? Yaani watu fulani hivi ambao hawaandafii, haiwezekani wewe mtu hawanijui. Wamenipiga bia. Pale pale wamenipiga nini nyama zile. Umeona bwana, sina nikamnong'oneza yule nataka shisha.
Ehe.
Zikaja zile mbili sasa nikaona
Hasa wewe pale usingeogopa. Wewe usipo na mimi afu mimi ndio pale siku leo unajua nilikuwa nafanya kama nimelewa. Imani niwaibie.
Sasa nilivyoona wewe unaanza kuleta ugaigai mara uyumbe huku uyumbe huku uyumbe huku, ukaona hili balaa. Na hawa watu hawa wataniteka. Mlango wa nyuma.
Aya nipe.
Unasikia Jose?
Eh.
Muda unaenda au sio? Alafu ni mpenzi wangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nipige naye story kidogo, kwa hiyo umetopisha.
Ah, sasa mimi bwana najuana naye muda.
Mimi mbona bibi najuana naye huyu mwanangu sana. Yaani leo tutapiga story nyingi sana maana
Kitambo.
Yaani sikia.
nimekumisi.
Mimi story zangu nitapiga lakini hata baadaye.
Eh.
Hata baadaye nitaongea.
Ah, wewe kwani leo upo? Yaani umesikia Musa huyu tangu mashariki. Tangu kuna mtu anagonga. Basi huyu tangu mashariki na ngoja tu nimfungue. Wewe pumzika Musa, pumzika.
Nimekumisi jamani, nimekumisi.
Ah, kitambo. Ah.
Kitambo tujaonana.
Vipi mzee wangu?
Na huyu yupo huku.
Amina. Mambo vipi? Hapo hiyo sio mliniacha ujue.
Mimi ndo nilikuwa namsomea kesi huyu.
Oh, anko vipi?
Jamani, mbona leo furaha jamani. Huyu na tabia mbaya nikamwambia mbebe Keivo.
Umesikia?
Ah, yaani mimi siku ile nilikuwa tika tika, afu mmeondoka, mmeniacha peke yangu.
Ah, mimi niliamua niwatoroke tu hapa.
Ah, bwana da.
Jamani,
Mimi niliamua niwatoroke kwa sababu nini?
leo siku nzuri kwangu eh.
Sana.
Nimekutana na wanangu jamani, leo nitaenjoy story mpaka jioni. Yaani mpaka muda naondoka pakisha tunapiga story.
Ah, hapa we hapa ni story tu.
Hilo tu usijali. Yaani umeona Musa?
Unajua kwa sababu unajua bwana Amina,
Umesikia?
Baby, unasikia?
bwana Amina bwana. Mpaka umewaka umewaka kweli kweli.
Wewe ni mtu mzima, sawa? Wewe ni mtu mzima.
Eh.
Inatakiwa uamini, yaani wewe
Yaani ninapokuambia ile siku ile
Eh.
umeolewa muda mwingine, sawa?
mimi nikamwambia DJ mlete
Kwa sababu
Musa, Musa, tatizo hamna kwa sababu mimi najuana naye.
Keivo kutokana sio una vibe kama lote mimi mishishani.
Yaani sisi tunajuana, umeona hapa Kevo?
Alafu ile pisi ilikuelewa pale.
Nini? Tumekuwa sawa.
Ah, bwana wewe.
sawa, hata kama mnajuana lakini baadaye.
Amina, Amina.
Ile pisi ile nyeupe.
Ile pisi nyeupe unaikumbuka tena nayo, unaikumbuka ile pisi nyeupe?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ile ilonifagilia.
Ilinifuata akaniambia yeye
Ah! Bwana, ile pisi mwanangu ilikuwa sio poa.
ndio alimimi nini Keivo, mimi nikamwambia mimi yule mwanangu sana ndakupa namba za kila siku ananisumbua sio na nini, nikasema na hizo yani ile siku ile yani nikamwambia leo sirudiwe.
Kwanza na dawa. Bwana. Amina, Amina, Amina. Sasa sikiliza cha kufanya.
Musa, njoo na sigara.
Achana naye kwanza tuendelee. Unaona ya kufanya siku ni mimi wala nitaongea nao kwamba tukutane nani, tukutane tena ni wanangu walipenda kampani yenu.
Eh.
Kumbe
Vibaya mno.
Sema ana mzigo yule White.
wewe naye umezidi tamaa.
Alafu sikutegemea kama jamani nitakuta.
Ah, sasa bwana. Samahani ndugu yangu. Wewe unajua ratiba zetu. Mtu akija na mpenzi wake, unampisha, anastarehe naye, baadaye akimalizana naye unakuja unarudi, sawa? Lakini sasa nashangaa ndugu zangu. Mimi nimekuja na mama mtu.
Ndio.
Wewe unajazana chumbani unapiga story muda wote.
Unaje?
Eh, Alafu pia nikuelekeza kama watoto rafiki yangu wote wajitambue kati kodi tunalipa wote.
Imekuwaje? Wako wawili au peke yao?
Wako wote wawili, yeye na Kevo.
Yaani umekuja na demo mama wao na
Mimi nimekuja na demu. Sasa yeye kaja akasema kuna kitu anataka kuja kuchukua ndani. Anamfungulia mlango, anataka kuingia, anambia nielekeze nikakuchukulie. Yeye alipoingia mule demu alikuwa anafahamiana. Wanaanza kupiga story mara za pombe, mara za nini, mara za nini. Kaja tena na Kevo, tena wanaongea masuala ya ajabu kabisa ndani.
Usu shamba au rafiki yangu kila siku tunaelekeza kitu kimoja sasa.
Alafu baadaye pia nikuelekeza wanielewe rafiki yangu.
Au mambo ya kitoto. Alafu mimi hizo lawama ndio kila siku nakuja kusema hizo lawama za kwanza kipumbavu. Utakuja kuzinguana sababu vitu vidogo. Mtu unakaa unamuelekeza kitu ambacho kila siku tunaongea kitu kimoja. Mtu akija na manzi yake muheshimu.
Alafu mimi simuona wapishaga. Tena naondoa kabisa.
Wewe una noma hata kidogo, mimi nakukubali, una noma hata kidogo. Sema mazoea anaenda kipumbavu.
Lakini nashangaa.
Hayo mazoea.
Sasa umesikia? Mimi kwa nataka kitu kimoja sawa. Wewe kama na nyinyi bado waelekeze.
Sio kuelekeza au kama sawa kwa chomoa kwa chomoa. Swala kuelekeza sio.
Mimi wewe sasa mimi watumia ustaarabu wameshindwa. Kwa hiyo nimeona bora hata unisaidie.
Yaani unaongea nao hivi tu kwamba tokeni, tokeni. Huo ushamba tangulia, huo ushamba huo. Yaani mtu kama anatoka anatoka ile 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 ile.
Unaona? Yule pisi nikamwambiaje, yule mtu atakuja tu. Ndio wewe ukafikiri upo tinga, hatimaye ukaondoka. Sasa urudishia wapi?
Mimi nilichomwambia huko amekuweza kwa sababu ile demu alionekana kabisa.
Ah! Watu wabaya mmekutana sasa. Watu wabaya mmekutana.
Na wewe uko huku.
Mimi nimemwambia huyu kuna siku atakuja kwenye chaka ambalo hajajua anakuja kwa kina nani.
Kabisa.
Jamani, familia imekamilika.
Huyu mimi nilikuwa namwambiaje? Usa alikuja na vile videmu vile mpaka kuna yule mwingine mweupe si ndio yule alikuwa anamtaka. Huyu nilikuwa namwambiaje wewe ukiwanyima kuna siku utaumia.
Ndio.
Kwa sababu utakuja sehemu utakuwa msaada huna. Haya, mfano kama ndio tungegombana siku hiyo.
Kabisa.
Jamani.
Kungebishana, dunia ndogo hii.
Angenafa vibaya.
Dunia ndogo.
Kwa sababu wana wote tupo eh. Wana wote tupo.
Wewe ndio mwelekeze hawa ili waondoke.
Ndio maana mimi nimekwambiaje Amini.
Huyu umeona huyu?
Yaani sikwambia.
Huyu juzi kati hapa tulivyochomoka mpaka ukasema mimi napoa. Huyu ndio tumemkuta huko kwenye vibe. Alikuwa na watu. Alikuwa na watu.
Yeah.
Ah, hata sasa ukachangamka, yaani uzuri wewe ukachangamka. Mimi ndio mpendao sio mtu wa kujivunga. Ipigwe mapiano anacheza, ipigwe sijui nini anacheza.
Ndio.
Kachangamka, ana watu. Unajua ana watu. Kuna dereva hivi mweupe.
Design zote.
Kuna dereva mweupe mpaka nikamwambia bwana, Kevo kuna siku hapa atakuja na kisu. Ndio huyu alikuja nao.
Jamani, mnaonaje mimi sasa hapa nikienda tukanunue vitu hapo tuanzie hapa hapa.
Safi. Safi.
Wewe mtu.
Safi.
Wewe mtu wewe.
Anko, kama ugali huyu anasonga. Ugali anasonga, ule anakata kachumbari, mimi nachukua samaki.
Mimi hapa, mimi nasonga.
Vitu vinaendelea.
Yaani huyu asifanye chochote.
Changamoto kwa eh.
Usi bosi.
Baadaye wapi muda ndio huu?
Baadaye baby.
Muda ndio huu.
Hapa
Liwezekanalo muda ule singojwe baadaye.
Kabisa.
Afu rafiki yangu ule ni vitu vya ajabu.
Elewa point yangu, elewa point.
Hapo cha msingi sikiza. Hapo ndo kama vile tulivyoamua. Hapa kinatoka kitu cha nature. Vitu vinaendelea ni mitungi.
Hapo mimi nitaenda kununua mboga basi, mimi nataka nipige tena rafiki zangu waje
Mitungi.
Sawa sawa, lakini
niwamisi.
Na ile Bluetooth iko wapi?
sasa yani
Muziki lazima uwepo ujue.
Umesikia anko? Anko, sisi hapa tutatoa kitu. Kwa sababu au kama mimi tungechukua Bluetooth. Cheze karata.
Ile
Cheze karata.
Ndio.
umesikia?
Bluetooth ndio
Bluetooth iko wapi?
Ndio, tule ngoma hapa kama hata siku yetu tupande juu ya meza.
umeona bwana?
Hata kwenye madirisha bwana.
Hapa meza hamna bwana. Wewe naye anaanza utundu wake wa siku ile.
Unaona? Kwa jamani kama vipi?
Sasa nafikiria tena muda wa kibango.
Bebe wangu atafanya mazingira ya kupika.
Anawaza muda wa kibango.
Mimi baby.
Huyu anapika, huyu anapika huyu, anapika huyu kama ya Mlunya.
Baby basi kanunue vitu vya kupika.
Baada yani hivi.
Ngoja, wewe karata ziko wapi? Karata ziko. Karata tungepata karata.
Afu vitu sio anaweka wapi siku hizi?
Ah, tununulia hata mpya.
Karata nini?
Alafu baby mbona uchangamki?
Atuchukue karata mpya.
Changamka basi.
Au basi sikiza tunacheza.
Sasa usi anakuona kama we mgeni kweli ya.
Au umesikia tumefanyaje unajua?
Mimi sio mgeni baby, changamka changamka.
Joka, joka. Utolee ugali. Utolee ugali. Zinakatwa na kachumbari fulani. Pilipili nyingi. Sijui unanielewa?
Testa.
Hapa kukiweka na visamaki fulani vya kuumagia.
Pesa kabisa.
Swala limeisha. Blender anatengeneza Anko Musa.
Kweli. Sema hapo tusikilizie kwanza.
Mnaenda kuweka nani vizuri joint wewe.
Jointi.
Jamani wakuja
Vinywaji kibao. Hapa mna huko karata zinaendelea, mitungi inashuka.
Ngoja.
Swala fikiri inakuwa ni kwa sababu asikuogope mtu.
ndio.
Jesus!
Kama hivi
Jesus.
mimi kama hivi.
Jesus.